Kweli nimefurahi sana. Kigamboni tuna shule nyingi za msingi ambazo ziko chini ya serikali, lakini pia tuna shule za msingi za private schools. Kwa hiyo hii ni moja ya shule za private school. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunialika na niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kufanya. Leo ni siku ya furaha. Sitotumia muda mwingi, lakini nina mambo mawili matatu ambayo ningependa nyinyi wazazi wenye wanafunzi katika shule hii ya Malaika niyasikilize. Kwanza kabisa nilikuwa namwambia Binasra hapa, wazazi wengi mmejitokeza sana katika siku hii, na akawa ananiambia wazazi wa wanafunzi wetu mara zote kunapokuwa kuna function shuleni kujitokeza. Ndugu zangu wazazi wenzetu, sasa hivi tuko katika karne ya tofauti. Mambo mengi yanayohusu watoto wetu ama wanafunzi wetu tumekuwa tukiwaachia walimu sana. Niwaombe kama leo ambapo mmejitokeza katika function hii, tuendelee kuwafuatilia watoto wetu hata nyumbani, kwenye masomo yetu na katika mambo mengineyo. Hali imebadilika, haiko kama zamani. Ulinzi wa mtoto unaanza na mzazi. Lakini vile vile niwashukuru walimu viongozi wa Malaika School kwa kuendeleza michezo katika shule. Michezo hii inawafundisha watoto namna ya kushirikiana, kupendana, kusaidiana na kujua kwamba kuna muda unapata, kuna muda unakosa. Inawatengenezea ushindani. Mnapokuwa mnawatengeneza watoto katika hali hii, wanapokuwa wakubwa wanajua leo nimekosa mimi, amepata fulani, kesho atapata yule, nitapata mimi. Lakini nitataka kukuambieni hivi, mnapokuwa mnafanya michezo katika shule na wazazi wanashiriki, wazazi kuna fursa ambazo mnaziona kwa watoto wenu hamkutegemea wanazo. Kuna sehemu niliwahi kwenda shule moja, kukawa kuna mashindano ya michezo kama hii, watoto wakawa wanapiga piano, walikuwa watoto watano. Wale watoto wote walipiga piano vizuri, lakini baada ya kutoka pale, kila mtu akawa anamwambia mzazi mmoja, yule kapiga piano vizuri sana, yule kapiga piano kushinda wenzie wote. Yule mzazi akasema kumbe yeye hajui piano inapigwaje, yani aliona tu wote wamefanya vizuri, lakini wenzake wakamuonesha kwamba mtoto wako amefanya vizuri zaidi. Kwa yeye baadaye akachukua kipaji cha mtoto wake akakiendeleza na mtoto wake amefika mbali sana, lakini alikigundua kwenye michezo ya shule kama ambavyo Malaika wanafanya hapa leo. Kwa hiyo nina imani kuna wazazi leo wameona, hey, mtoto wangu anakimbia hivi, mtoto wangu ni mjanja, mtoto wangu ni hivi. Kwa kile tulichokiona hapa kiwe sababu tukichukue na tukakiendeleze kwa ajili ya watoto wetu. Na baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru sana, niwapongeze kwa uwekezaji mkubwa shule ya Malaika ambao mmefanya. Ni shule nzuri, nimefurahia wakati wote ambao niko hapa, na niwaahidi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuelekeza sisi wasaidizi wake kuendelea kuwasaidia wawekezaji wote wanaokuja nchini wawekeze kwa amani, furaha na upendo. Kwa kama mimi msaidizi wake, niwaambie uwekezaji wowote ambao mtaendelea kufanya, tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuwasaidia kuhakikisha mnafikia malengo yenu bila wasiwasi wowote.
Kwa majina naitwa Nasra Abdul Halim Zahran, ni mkurugenzi mtendaji wa Malaika Schools Kigamboni. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji wa shule binafsi hususan kwa wilaya ya Kigamboni. Lakini pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru wazazi wa wanafunzi wetu wa Malaika Schools kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wanatupa, na bila wao tusingeweza kufika hapa. Lakini katika siku yetu ya leo tumezindua uwanja wetu wa mpira wa miguu, lakini ukiambatana na Sports Day 2024. Na kumalizia, napenda sana kuwakaribisha Malaika Schools Kigamboni ambayo ipo Magogoni, na tunapokea wanafunzi kuanzia baby class, daycare mpaka darasa la 7. Karibuni sana Malaika Schools, tupo kwa ajili yenu wazazi, tuna mazingira marafiki na mazuri sana. Karibuni.
Mtoto wangu pia anasoma hapa. Shule ni nzuri, ina mandhari mazuri, wana vitu vingi vya watoto vya kuchezea ambavyo vinaweza vikawapa watoto exposure, wanachangamka.
Shule inafundisha vizuri, watoto wanachangamka. Of course mtoto wangu ana muda mfupi mpaka sasa hivi toka amejiunga kwenye shule hii, lakini pia nimeona ameongeza juhudi kubwa kwenye kuongea, anaongea Kiingereza vizuri, hata kuandika pia, japokuwa ni mtoto mdogo wa miaka 4, lakini naona jitihada za kuandika ziko vizuri. Kwenye tabia pia wanajitahidi, kwenye malezi ya watoto. Mtoto anapotoka nyumbani akija kujiunga hapa anakuwa yuko tofauti kidogo, kama vile kujitegemea, akiwa unamwandaa asubuhi kwenda shule, unaona kabisa kuna effort imeongezeka juu ya hapo. Hapo hapa pia ndo tunapoibua vipaji vya watoto. Ukija hapa mtoto vile kwenye michezo mbalimbali ndo utapoona vipaji vya mtoto, kama mtoto ana kipaji cha kukimbia, hapo ndo utapogundua kipaji cha mtoto wako anapenda nini.